Hello everybody, praise God. Katika siku nyingine nzuri ya leo ndani ya kipindi chetu kizuri cha Gospel Matters, tukiwa na nafasi nyingine ya kutembelewa na mgeni mwingine mzuri. Leo nimekuletea Superwoman, mtumishi wa Mungu. Atajitambulisha mwenyewe wala sitamsemea mengi. Lakini shukrani kwa wale wanaotupa power, wanaotupa nguvu, CCM Nyama Choma. Wanasema kwa mahitaji ya nyama choma, kuku rosti, maini rosti, samaki wa kukaanga, nyama ya mchuzi, wasiliana nao kwa nambari 0766355649. Watakufikia mahali popote ulipo mjini Mafinga.
Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina. Kuna mpendwa mtazamaji kule anatamani ya kufahamu wewe ni nani, unatokea wapi, nini unafanya.
Asante.
Karibu utueleze.
Asante sana. Kwa majina yangu ninaitwa Happy Kamili. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mhubiri wa Injili. Mimi ni mchungaji.
Wow.
Natokea pale Mbeya mjini. Mungu awabariki sana.
Kama alivyojitambulisha mgeni wetu, yeye ni mwimbaji, mhubiri, lakini pia ni mchungaji. Leo nimepata bahati sana ya kutembelewa na mchungaji ambaye ni woman. Unajua kila siku tumezoea kuona wachungaji wanaume, lakini leo niko na mama, yani tunasema superwoman, aliye kweli kweli ni superwoman. Lakini mama, tunatamani kufahamu kwamba maisha yako ya kihuduma yalianzia wapi? Maisha yako ya wokovu yalitokea wapi mpaka ikafika leo wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji? Tunatamani kujua.
Asante. Safari yangu ilianza tu toka nilipookoka miaka kama 20 hivi iliyopita. Toka nilipookoka basi Mungu akamweka vipawa, huduma, karama ndani yangu, nikaanza kumtumikia Mungu kama vile Biblia inavyosema, ukiwa mwaminifu katika madogo, Mungu atakupeleka katika makubwa. Kwa nilianza nikiwa msichana na leo ni mama wa watoto kama watatu. Ni kama nilivyojitambulisha kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na mhubiri, mchungaji, lakini pia ni mama wa familia.
Labda ni kitu gani kilikuchochea wewe ukaamua kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi? Maana kuna kila mtu ana historia yake. Kuna mwingine alipitia kwenye mapito fulani, alipitia kwenye vita fulani, kwa hiyo akajikuta ameingia kwenye wokovu. Lakini kuna mwingine amepata neema kwamba wazazi walikuwa wanamjua Kristo tayari, kwa hiyo wakaingia na yeye akajikuta ameingia moja kwa moja. Kwa upande wako hii ikoje?
Nilikutana na Yesu Kristo kwa kupitia mamangu. Alipata changamoto, aliugua kama miaka 2 mfululizo, na tulikuwa tumefika mahali tumefika mwisho, tunasubiria tu kwamba sasa wakati wote anaweza kufa. Nakumbuka nilikuwa mdogo sana, kama miaka 13 hivi. Wakati huo hatuna majibu, hatujui nini tutafanya. Kuna rafiki yake mmoja na mamangu ambaye alikuwa ni mwalimu, maana mamangu alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo akaja nyumbani kumuona, lakini akawa amemueleza habari za Yesu kwamba ukimkubali Yesu ukaombewa utakuwa salama, utapona. Kwa hiyo niseme safari ilianzia hapo. Kulikuja kundi la watu kutoka kanisa la Kipentekoste, wakaja pale nyumbani wakaomba, kweli mamangu akafunguliwa. Na baada ya kufunguliwa nikaona kwa nini nisimpe maisha huyu anaitwa Yesu Kristo ambaye amefanya vitu ambavyo madaktari wameshindwa, waganga wameshindwa. Kwa niseme safari ilianzia hapo.
Tunashukuru kwa kufahamu historia yako ya maisha ya wokovu, lakini pia tunatamani kujua sasa, baada ya safari hii ya kuingia kwa Yesu kwenye maisha ya wokovu, huduma ilianzaanzaje? Ulikuwa chini ya nani? Nani alisababisha yani kuilea huduma yako iliyokuwa changa mpaka mahali umefika tunakuona ni mtu wa kimataifa sasa?
Nilianza kuimba kanisani tu kama vile ambavyo watu wanaimba kanisani kwenye vikundi vya watoto wadogo, tunaita watoto chini ya miaka 18. Kwa nikawepo pale nafanya huduma kwenye ile kwaya, lakini baadaye nikaanza kuandika nyimbo nikiwa za kundi sasa. Baadaye baada ya miaka michache nikaanza kufundisha watoto wadogo kanisani, naandika nyimbo pia. Nakumbuka nilipofikisha miaka kama 16 hivi 17, nikawa nimejiunga, kuna bendi ilikuwepo kanisani kwetu.
Mchungaji wangu aliyenilea hasa nikiwa Mbeya ni anaitwa Mchungaji Emmanuel Mwasota, kwa sasa hivi yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikajiunga kwenye bendi. Ile bendi tukaanza kuzunguka na mchungaji, tunaenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Nakumbuka for the first time tulienda Kenya. Tulipofika Kenya, wakati tunaimba tulikuwa tunaimba live.
Wow.
Hakukuwa na hizi playback kama sasa. Tulikuwa tunaimba live. Kuna nyimbo nilikuwa naimbisha. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Baraza, akaiona huduma yangu. Akasema ninatamani huyu binti arekodi, alikuwa na studio.
Oh.
Akasema ninatamani sana aimbe nyimbo zake. Naona basi, nakumbuka kwa mara ya kwanza nikatoa albamu inayoitwa Vuka Daraja la Bwana.
Wow.
Kwa hiyo safari ilienda hivyo mpaka umbali huu ambao Mungu amenileta.
Wow, ni historia jamani, kidogo inasisimua, inakupa yani hamu ya kujua zaidi kwamba kweli tumepata kujua mwanzo, lakini hapa katikati unajua hata hatua unapoipiga ukafika mahali hapa katikati lazima kuna mawe, kuna visiki, kuna vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Labda kuna mahali gani ambapo unasema kweli hapa nilipita sitapasahau kwa kweli? Tupe kidogo tufahamu.
Changamoto ni nyingi tunazozipitia, ni nyingi. Yaani nikianza kueleza ni nyingi, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu anatuvusha katika yote.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa uaminifu wake.
Jamani, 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 tunataka, unajua kweli, unajua katika kumshuhudia mtu au katika kuelezea kitu fulani, kuna mtu anajengwa. Tunatamani kujua kwamba kuna mahali si hapa sitapasahau. Yaani kuna eneo tu unasema sitapasahau.
Okay, niseme tu kwenye safari yangu tu ya uimbaji, nilikuwa natamani sana kwenda studio na sikuwa na uwezo wa kwenda studio kwa sababu ya hali ya uchumi.
Ndio, ndio.
Maisha yalikuwa ni magumu, kwa sababu kadri siku zilivyoendelea tulikujikuta tunalelewa na mzazi wa mmoja, yani baba na mama wakaachana, kwa tukalelewa na mama.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kwamba mnalelewa kwa mzazi mmoja ilikuwa ni changamoto kubwa sana, kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kwenye maisha yangu. Nitamani kuona wazazi wote wawili wakiwa pale, Lakini sasa sisi tuko wanne, mama yuko peke yake. Kwa kuna vitu natamani ningelivifanya, kuna ndoto natamani ningetimiza, lakini kulingana na mazingira hayo ikawa vigumu kidogo. Na kwa sababu hiyo pia nikalazimika kukatisha masomo yangu. Naona. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kiasi ambacho nilikuwa nafikiria itakuweje kwenye maisha sasa sijamaliza elimu yangu ya sekondari, itakuweje, nini kitatokea mbele. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba pamoja na yote bado Mungu amenipa kusimama, maisha yanaendelea, sijaona kupungukiwa kwa aina yoyote.
Unakumbuka labda majira hayo yalikuwa ni miaka mingapi iliyopita? Maana unapotosimulia leo kuna mwingine anachukulia ni kawaida, lakini ukimuelezea kwamba ilikuwa ni mwaka 2000 na mwaka 1000 na anasema kumbe ilikuwa ni mbali sana.
Okay. Ni miaka kama 20 iliyopita. Si hapa, ni muda mrefu kidogo.
Kweli muda mrefu. Maana umri wa mtu tayari ameshaingia kwenye majukumu tayari, hata serikali inamtambua.
Sana
Kwa hiyo miaka 20 ni mingi sana jamani.
kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyetutegemeza mpaka umbali huu. Yeah.
Mimi ninavyofahamu ni tofauti na mpendwa mtazamaji anavyokufahamu.
Ndio.
Mimi nafahamu huduma yako si ya ndani tu ya nchi, yani ni huduma ya kimataifa. Milango ya huduma ya kimataifa ilikuwaje kuwaje sasa ukajikuta sasa, maana hiyo ni huduma ya uimbaji tumeizungumzia, lakini sasa kuna huduma ya kuhubiri, kuna ilikuwaje kuwaje?
Niseme tu kilichonitambulisha zaidi ni huduma hii ya uimbaji. Kuna mahali ambapo nimealikwa ndani na nje ya nchi, Kongo, sijui Zambia, Uganda, Kenya, Malawi. Kilichotangulia ni nyimbo.
Uimbaji ndio ulitambulisha huduma nyingine.
Kuna albamu yangu inaitwa Mpango wa Mungu Lazima Utimie, ambayo ni albamu yangu ya pili ambayo ilitembea kwa sehemu kubwa kwa kweli.
Ndio, ndio.
Niseme ndio ambayo ilinitambulisha. Kwa watu wakawa wananialika kama mwimbaji, kama mwimbaji. Lakini siku moja ilitokea, nizungumze sasa kwa nje, kwa ndani, kwa sababu sasa mimi ni mchungaji pia, nachunga kanisa.
Ndio, ndio.
Mungu alinitambulisha kwa namna hiyo.
Ndio, ndio.
Lakini kwa nje nakumbuka mara ya kwanza kabisa Kuna mahali nilienda kuimba, lakini ikaonekana mhubiri aliyekuwa anatakiwa kuhubiri ibada ile alitakiwa kuhubiri kanisa lingine. Yaani alitakiwa kuhubiri ibada kama tatu. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kwa nini tusimpe huyu ahubiri? Ngoja tumpe Happy Kamili ahubiri. Basi kwa sababu Mungu waga anatoa nafasi kwa ajili ya kutambulisha mtu. Ndicho kitu ambacho nimejifunza. Kwa nikapata ile opportunity nikahudumu. Kwa hiyo kwa nje ya nchi ndio ilikuwa nafasi yangu ya kwanza ya kunitambua. Kwa nikaanza kualikwa kwenye makongamano mbalimbali ya wanawake, ya vijana, semina ya kanisa na kadhalika.
Tunashukuru. Tunatamani kujua sasa nini maono yako, nini vision yako katika hizi huduma zote tatu? Maana kiukweli jamani, mimi ukiniambia nizibebe nahisi mwili utaendelea kuisha, lakini mama naona anazidi kupendeza na huduma hizi ziko very hot, yani ziko moto. Nini maono, nini vision ambayo inakusukuma sasa uendelee kusonga mbele zaidi?
Nashukuru. Namshukuru Mungu kwa maono ambayo sasa nayaishi, kwa sababu nilikuwa naona miaka ya nyuma, lakini sasa naishi maono yangu.
Ndio. Wow.
Kwa kinachoendelea mbele yangu ni kuendelea kujikita kwenye hizi huduma ambazo Mungu amenipa. Naona mfano kwenye uimbaji, tamani kufanya collab na baadhi ya waimbaji ambao wako ndani na nje ya nchi, ambao wamevuka kidogo zaidi yangu, kwa sababu lazima tukubali kuna watu ambao wamezidi kuliko wewe.
Wamekuzidi.
Kwa ninajua ukifanya nao kazi watu kama wale wanakufikisha mahali ambapo wamefika wao, lakini pia zaidi ya pale ambapo wapo.
Wow, tunashukuru kwa jibu zuri. Japo mimi unanipa kidogo jamani, niendelee kukudadavua kidogo.
Ruksa.
Yeah. Sasa unaweza kujaribu kututajia kwamba ni mwimbaji nani sasa ndani ya nchi ama nje ya nchi unatamani? Basi hata kama sio yeye, basi tujumlishe tu kwamba kwa ujumla kwamba natamani ningefanya huduma na watu fulani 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 hivi.
Ni mapema sana.
Oh, jamani.
Mpaka sasa nina album 5. Albamu yangu ya kwanza ndio ile ambayo nimesema Vuka Daraja la Bwana.
Ndio.
Albamu ya pili ikaitwa Usiogope. Albamu ya tatu ikaitwa Mpango wa Mungu. Albamu ya nne ikaitwa Msemaji wa Mwisho ni Mungu Peke Yake. Na albamu ya tano inaitwa Na Iwe Hivyo. Tunahubiri Injili, lakini kukiwa na pesa kuna vitu ambavyo vinarahisishwa.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa. Kuna vitu, kuna ndoto unatamani kufikia, lakini unajua kama ningekuwa na kiasi fulani cha pesa ingekuwa rahisi kufika hapo. Yeah.
Hiyo ni changamoto kubwa sana, maana wengi utawasikia jamani, shekeli, shekeli ni shida, shekeli ni shida. Je, kuna changamoto zingine zaidi ya fedha?
Hapana.
Changamoto zingine zinakuwa ni ndogo ndogo za kawaida ambazo hata Mkristo wa kawaida asiye na huruma basi anazipitia.
Za kawaida tu.
Sisi ni watoto wako leo, tunakusikiliza, tunakutazama. Tungetamani kupata kionjo kidogo kutoka kwako, tukasema oh, mama yetu anatubariki sana kupitia hiki.
Hey, Mungu wangu. Na hii sauti jamani.
Usiogope, usiogope, tupe tu kionjo kidogo.
Ya nahisi kama nitakuwa na unguruma hivi. Maana sauti imepiga kazi wiki karibu nzima. Sasa sione kama sauti ya kuimba, nahisi kama nitahama key. Anyway, acha nijaribu.
Karibu, karibu.
Lakini mtazamaji asicheke, achukulie tu kwamba nimekuwa kazini kwa wiki nzima.
Kwa muda mrefu. Oh.
Jamani. Mpango wa Mungu ni lazima utimie. Alilopanga Mungu nani apinge?
Oh,
Alilosema Mungu nani akatae?
yeah.
Mpango wa Mungu ni lazima utimie.
Mungu lazima utimie.
Inatosha jamani.
Oh, tunashukuru sana. Mpango wa Mungu ni lazima utimie kwangu, kwako mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Gospel Matters. Kwa hiyo usiogope, usitishwe na jambo lolote alilolipanga Mungu. Hakuna yeyote anayeweza kusimama, maana hata shetani mwenyewe alishashindwa. Kwa hiyo yeyote yule anayekuja kama kitisho, wala usimwogope, la Mungu lazima litimie kwako. Mungu akubariki sana.
Na
Kuna mwingine anatamani kupata kazi zako ama kuziona kazi zako, Akiwa nyumbani, akiwa safarini ama mahali popote, anatamani kujua zinapatikana wapi, ni wapi anaweza kuzipata.
Kwa sasa hivi kama tunavyojua kwamba soko la CD limeharibika kwa sehemu kubwa, kwa hiyo tumehamia kwenye mitandao. Kwa ukitaka kupata nyimbo zangu, nenda tu YouTube, andika Happy Kamili, utakutana na nyimbo zangu hapo. Na nina YouTube channel yangu, utakutana na nyimbo hapo, na utakutana na mahubiri, utakutana na habari zote zinazonihusu.
Ndiyo. Amina.
Lakini pia Instagram utaandika Happy Kamili, pia Facebook the same, utaandika tu Happy Kamili, tutakutana hapo. Mungu akubariki sana.
Mpendwa mtazamaji, siku ya leo imekuwa nzuri sana, yaani hata sitamani kipindi kiishe, maana nimejifunza mambo mengi, nimetiwa nguvu, nimetiwa moyo katika safari hii kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Happy Kamili. Tumekuwa naye ndani ya studio zetu na tumepata mengi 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 sana. Naam, shukrani kwa wewe uliyechukua muda wako na nafasi yako kuweza kutazama kipindi hiki. Lakini tunasema shukrani pia kwa CCM Nyama Choma ambao wametupa power, wametupa shavu nono kweli kweli, hata kipindi hiki kinaonekana hewani. Wanasema kwa mahitaji ya kuku nyama, wanahitaji rosti ya maini, samaki wa kukaanga na vyakula vingine vizuri vitamu vitamu. Wasiliana nao kwa nambari 0766355649 nao watakufikia mahali popote ulipo mjini Mafinga. Karibuni tena, until next time.